Kana wamekutana ana kwa ana na wale ambao wamepatikana na virusi hivi vya COVID-19. Na hii leo ni siku ambao wale ambao wameshamaliza siku zao 14 watakuwa wanaruhusiwa kurudi nyumbani, na nitakuwa nazungumza na baadhi yao watueleze hisia zao za kukaa hapa pengine na maoni yao ni gani kuhusiana na swala zima la jinsi ya kujikinga na janga hili la corona.
Kwa majina naitwa Carl Morris, nafanya kazi Custom Taveta Border OSBP. Mimi ni clearing agent. Nilikuja kujikuta nimejipata hapa kwa sababu ya kufanya kazi pale na dereva wangu mmoja alipatikana ako positive. So dereva alinitaja, though sikukuwa na yeye, tulifanya tu kuongea through phone, lakini pia niliona nikuje hapa nijue hali yangu kwa sababu ya kukinga familia yangu pia mimi. Hapa ndani tulikuwa tunaomba tu Kenya itujali pia sisi ambao tumekaa hapa ndani, tumemaliza siku 14 tunatoka, tunashukuru, lakini hatujui huko nje wananchi wanatupokelea sisi vipi. Wengine wanadhani kwamba tumekuja hapa tuko na corona, lakini tulikuwa ni contact tracing ndio tukakuja mpaka hapa. Sasa kule nje watu wengine venye tunaongea na simu, familia inatuambia kwamba familia ishaanza kutengwa na watu wakiona kwamba tuna corona, na wenyewe pia wanatengwa, watoto wetu pia wanakuwa hawachezi na watoto wengine kwa sababu baba yao labda hana corona.
We were a group of 7 drivers. Sasa kufika tukapata they were taking the test. Tukachukua test, tukangoja siku ya kwanza, ya pili, and then one of our truck driver akakuwa positive. And we were the first people to get into contact na yeye. So tukaitwa, tukaambiwa mnaenda quarantine kwa sababu mwenzenu mmoja alipatikana positive. Ilikuwa ni kama kushtuka juu sasa hujui huko huko unajua what will turn after 14 days. Ilikuwa a bit challenging kwa sababu sasa hatukuwa na other option. Wengine hapa tuna familia na sasa unaona kuliko inaweza turn negative ama positive. Kuliko iturn positive uende uambukize familia kule, inabidi ukuje hapa ikiturn positive unakuwa at least umesave, hujaambukiza mtu huko.
Mimi nilijipata hapa katika Taveta KMTC Quarantine Center wakati nilipovuka mpaka kutoka Tanzania. Wakati huo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa Mei. Sasa nilipowasilisha stakabadhi zangu pale kwenye boda, niliambiwa kwamba nitaenda quarantine kwa siku 14. Lakini nilipoambiwa hivyo sikushtuka, manake tayari nilikuwa nimejitayarisha kimawazo kwamba nitaenda quarantine kwa siku 14, na hata nilijua kwamba nikija quarantine kwa siku hizo 14 nikipimwa na nipatikane kwamba niko na virusi vya COVID-19, tayari nilikuwa nishajua kwamba ninaweza kupelekwa isolation.
Na wale contacts wenye wako katika mandatory quarantine tangu tuanze mpaka huu wakati tumekuwa hapa Taveta, tumekuwa na clients 203, na hao 203 clients wako spread amongst the two quarantine sites zenye tuko nazo. Site moja ni hapa penye tuko Taveta KMTC, alafu quarantine nyingine ni Maho Girls. Na hasa katika hii hapa penye tuliposimama hapa Taveta KMTC, wale quarantees wenye tumeweka hapa ni wale wenye the first thing ni wale tumepata through the index cases. Because katika ile index, wale index cases wakipatikana, tukipata mmoja ako COVID positive, tunafanya contact tracing, na katika ile harakati ya kufanya contact tracing, all the list yenye inatoka kwa wale index cases ndio tunafanya contact tracing, alafu tunaweza kuwaleta hapa. So far as at now nikiunganisha idadi ya hapa na idadi ya Maho Girls, ya KMTC na Maho Girls, tuko as at now we are having 73 quarantees, watu wenye wako katika hiyo quarantine. And so far hizo quarantine zote mbili tumemanage ku release a total of 125 clients, wale wenye wamemaliza siku zao 14. Na katika siku ya leo katika hii KMTC tuna release a total of 13 clients wenye wamemaliza their 14 days period hapa.
Na hapo ningependa kusema kuwa kwa hao watu ambao wamekuwa released, ni kuwa majibu yao yametoka yako negative. So wale watu community nyumbani muweze kuwa accept back, kwa sababu wamekuwa away kwa muda, kwamba walitangamana na watu ambao walitokea kuwa majibu yao yalitoka positive.
Kwa vile sasa wamekaa kwa muda hapo KMTC na majibu yametoka negative, sasa imebidi waende nyumbani. Tunaomba muwakubali kule nyumbani, isikuwe kama wanakuwa stigmatized ama wanaona kuna unyanyapaa kwa sababu waliwekwa quarantine.
Naam, na hayo ndiyo maoni ya wale ambao wako katika kituo hichi cha karantini hapa Taveta pamoja na maafisa wa afya, wakisema kwamba kunao umuhimu wa Wakenya wote na kila mtu kuhakikisha kwamba amejilinda asiweze kujipata ameingia katika karantini hii, ili tu kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi zaidi ya janga hili la corona. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.